Uko hivyo Raila Odinga Stadium on Sunday, siku ya Madaraka Day, over 100 phones ziliibiwa. So tuseme over 100 people walala mteja. Uanga ni very bad. Kwa hiyo story sasa ya watu wanalala mteja, saizi vile tunabonga, kuna wakora wawili wenye ni masuspect wameshikwa na makarau. Na pia makarau wa hiyo mtaa ya Homabay wanaambia watu, kama wewe ulienda hiyo siku kwenda kusherekea Madaraka Day, alafu ukupata chance ya kupiga selfie, atujui mtu alikulalisha mteja, ende ukaripoti, kwa sababu kuna matenje zenye zinatafutwa hizo over 100. Sasa hivi vile tunabonga, hawa wakora walishikwa na matenje 12, alafu bado pia na wallet. Aya, unacheki sasa mahali penye ukora ilikuwa inaanza hiyo day ya Madaraka Day, before hata ifike sasa hiyo siku ya Madaraka Day, si story ilikuwa ni Sunday, lakini sasa hata majioni hiyo venue ilifunguliwa 9 na some minutes to 12 watu walikuwa shalala mteja. Like 12 sasa ndio Sunday ikianza, mtu alikuwa shalala mteja. Sasa mimi hata nahurumia mwenye aliibiwa kama tenje yake kwa 100%, pengine ni content creator. Okay, achana kwa kapart. Turudi hapo hivyo nyuma. Hapo hivyo kwa gate sasa ndio penye commotion, wakora walikuwa wanakuja wana cause commotion. Alafu unajua ile time yenye mpaka ukiangalia tao hizo mapande za Tom Mboya ndio rahisi kupickpocketiwa juu watu ni wengi hivi, so commotion iko juu. So wewe ulikuwa unakaa vibaya, tenje yako inaingia ingia. Unakaa vibaya, Leni. Hey, okay, big up Leni. Watachana kwa kapart kake, si important kwa hii video, but story ni kama uko na kibeti umeishika vibaya, Leni, inaibiwa. Unacheki, ilikuwa ni ngori hiyo design. So we kama umepoteza tenje, fika kwa makarao. Na sasa ndio ujue mpaka si ati ni members of the public peke yake walikuwa wanaibiwa, mpaka ma journalist mazee. Journalist anakuja anaibiwa tenje yake, mwingine bana laptop yake imeingia ingia. Hey, unashangaa namna gani? So hizo matenje zote zitapatikana kweli. Unajua niliona siku ingine wengine wameshikwa huko kwa boda wakikuwa na tenje so tatu. Hey. Yaani wewe unaiba tenje jamu mbwegze hadi so tatu. Hey, huanga ni very bad mazi. Na hii mambo ya kuibiana matenje jo, kwani huko mashinani unajua mimi CBD sijaonanga mtu amelala mteja of late. Hebu nani amelalanga mteja of late? Ile siku nilionanga ukora ya mwisho ile ilikuwa ni ukora Pro Max, ilikuwa kwa ile msafara ya amri jeshi ile yenye ilifanyanga mpaka ma DCI wakaendanga wakashika vijana wengine wakasema that hour ndio wale wenye walifanyanga watu wakalala mteja. Unakumbuka hiyo day vile Thika Road ilikuwa kumechemka mpaka amri jeshi nilichekingia alifanga kwa Roysambu, alikuja Roysambu. Oh, ulisikia wapi? Uanga ni mbaya sana.